Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalam ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, yaqulu rasulu sallallahu alayhi wasallam, hal adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum wa ana aqulu lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kukusanyika katika msikiti huu na kupeana mawili matatu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tuweze kuyafikisha. Ndugu Waislamu, leo nitazungumzia kuhusu dunia. Dunia ni ujani wenye kuvutia. Dunia ni starehe za muda mfupi sana ambazo zitaisha, na huko tunakoelekea ndio kwenye maisha ya milele. Siku zote tunasikiliza dua tukimaliza kusali, mashekhe wetu wanaomba dua, wanasema Allahumma la taj'al ad-dunya akbara hammina. Dua hii ni kubwa sana. Dua hii ni dua ambayo tumerithi kwa mababu zetu tokea tangu na tangu. Maana ya dua hii ni kuwa, ewe Mwenyezi Mungu, usiijalie dunia ikawa ndiyo kila kitu katika maisha yetu. Usijalie dunia ikawa ndiyo muhimu wetu kila kitu katika hii dunia. Katika wenye kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna dunya qad irtahalat mudbiratan wal akhiratu qad irtahalat muqbila walikulli minhuma banun fakunu min abnai al-akhirah wala takunu min abnai dunya fa inna al-yawma amalun bila hisabun wa ghadan hisabun bila amal. Hii dunia kila siku tukisonga mbele inatupa mkono wa muago na inatuambia kwaherini, na akhira kila siku zikisonga mbele inatunyoshia mikono na kutuambia karibuni, karibuni. Lakini cha kusikitisha ndugu Waislamu, sisi kile ambacho kinatukimbia sisi ndio tunakifuatilia, na kile ambacho kinatukaribisha sisi ndio tunakikimbia. Kile ambacho kinatukaribisha sisi ndio tunakikimbilia, kinatukaribisha sisi ndio ambacho tunakikimbia, na kile ambacho kinakimbia sisi ndio tunakikimbilia. Kwa hiyo ndugu Muislamu, dunia ni starehe za muda mfupi sana na ni starehe zenye kupita. Na ndio maana mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akaambiwa, wadhuha wallayli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka min alula. Mwanzo na mwisho, chagua. Mwanzo ni dunia na mwisho ni akhira. Chagua katika vitu viwili. Akhira ni bora na yenye kubakia milele, lakini dunia ni yenye kupita tu mara moja na ni starehe ya muda mfupi sana. Masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam walimtembelea Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Walipofika wakamkuta Mtume amelala katika kijamvi, naiman ala hasirin, amelala katika kijamvi, kijamvi ambacho kimefanya ramani katika mwili wake. Kwa hiyo masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakuhuzunika sana kutokana na ile hali ambayo walimkutia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wakakumbuka kwamba wafalme wao wako katika starehe, wanakaa katika starehe, wanakaa katika makochi, lakini Mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye ndiyo kiumbe bora ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekichagua kama ni kiumbe bora, analala katika kijamvi. Kwa hiyo angalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nini alisema kuambia wale masahaba. Aliizarau dunia kwa zuhudi ya mwisho kabisa. Baada ya kulia masahaba kwa ile hali ambayo walimkutia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, inna mathali wa mathalu dunya karakibun stadhalla tahta ash-shajara thumma rahatin wa taraka. Akawaambia, hakika yangu mimi, inna mathali wa mathalu dunya, hakika yangu mimi na mfano wa dunia Ni kama mtu ambaye amepanda katika kipando akatembea siku ambazo kuna jua kali sana, akakuta mti. Baada ya kukuta mti akatulia katika mti ili kupata kivuli cha ule mti, lakini baadaye tarakat waraha, yani akauacha ule mti na kivuli chake, na yeye mwenyewe akaendelea na safari yake. Kwa hivyo hii ni zuhudi ya hali ya juu kabisa, ya mwisho kabisa, kwamba dunia siyo kitu. Dunia ni starehe za muda mfupi sana, na ndiyo maana mashekhe wetu wakawa wanasema Allahumma la taj'al dunya akbara hammina, e Mwenyezi Mungu usiijalie hii dunia ikawa ndio kila kitu katika maisha yetu. Dunia hii ikawa sisi tunafanya kila kitu kwa ajili ya hii dunia. Imamu Ali karramallahu wajha anatupa mafunzo kuhusu hii dunia. Siku moja kulikuwa na mtu alikwenda kwa Ali karramallahu wajha. Huyu bwana alinunua nyumba yake. Baada ya kuwa nunua nyumba yake, akaenda kwa Ali karramallahu wajha akamwambia, nataka uniandikie hii nyumba yangu, niandikie hii nyumba yangu kwa sababu wewe ni mtu mtukufu. Uniandikie hii nyumba yangu kwa kalamu ambayo umeikamata wewe kwa mkono wako. Imamu Ali karramallahu wajhahu akamwangalia yule mtu sana na akasikitika sana, akajua kwamba huyu mtu kaghafilika sana na mambo ya dunia. Basi alichokifanya Imamu Ali, alichukua peni na karatasi akamwandikia yule mtu akamwambia, laqad ishtara mayitun min mayitin daran lahu hududul arba'a, alhaddu alawwal yantahi ila almaut, walhaddu thani yantahi ila alqabri, walhaddu thalith yantahi ila alhisab, walhaddu rabi' yantahi imma an yakuna fil janna wa imma an yakuna fi nnar. Akamwandikia akamwambia kwamba hakika huyu mtu amenunua kutoka laqad ishtara mayitun min mayitin, amenunua maiti kutoka kwa maiti mwenziwe nyumba ambayo ina mipaka minne. Alhaddu alawwal yantahi ila almaut, mpaka wa mwanzo unamalizia siku ya kufa kwake. Walhaddu thani yantahi ila alqabri, na mpaka wa pili unamalizia siku ya kuingia kaburini. Walhaddu thalith yantahi ila alhisab, na mpaka wa tatu unamalizia siku ya hisabu. Ama alhaddu rabi' yantahi imma an yakuna fil janna wa imma an yakuna fi nnar, na mpaka wa nne unamalizia ima mtu huyu atakuwa ni mtu wa motoni na itakuwa au ni mtu wa peponi. Basi baada ya kuambiwa vile yule mtu na kusomewa na kuandikiwa vile Imamu Ali karamallahu wajhahu, baada ya kuambiwa akaona, kwa nini huyu mtu asiniandikie nyumba yangu imepakana na fulani na fulani na fulani, lakini ananiandikia kwamba mpaka huu na huu. Imamu Ali akamsomea, akampa sifa za pepo, akamwambia pepo iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Basi mwisho akasema, basi nyumba yangu hii nimeitoa sadaka ili Allah subhanahu wa ta'ala anibadilishie nyumba hii, iwe nyumba nyingine katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, tusighururike na dunia, kwa sababu dunia ni starehe za muda mfupi sana. Ni starehe za muda mfupi na ni starehe zenye kuisha mara moja. Tutosheke kwa hapa inshallah. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana wal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.